Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kaka, ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Vipi, mambo vipi?
Mambo poa, shwari.
Nyama?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Uhakika.
Mbona umetupia zamani lakini?
Haya, zamani mpya iko bado geto, ipo siku yenyewe hapo.
Ah, umeitunza.
Eh, nimeitunza.
Mambo vipi lakini?
Mambo poa kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Jezi yetu ipi ambayo unapenda sana?
Ah, mimi jezi yangu napenda nyekundu.
Nyekundu.
Eh, nyekundu.
Why nyekundu?
Nyekundu naipenda kwa sababu ni kitu ambacho nimefeel mimi hapa. Eh, nimependa jezi nyekundu, yes.
Unaonaje msimu huu utakuwa msimu bora kiasi gani kwa Simba?
Ah, msimu kulingana na timu imeenda pre-season mapema na imani kabisa timu imeenda mapema, kwa hiyo watafanya maandalizi mazuri na imani kabisa itafanya vizuri. Yes.
Okay, mchezaji gani wa Simba ambaye sasa hivi anakupa matumaini sana?
Ah, yule anaitwa Hawa.
Hawa.
Hawa, yes.
Ambaye anakupa matumaini sana.
Yes, of course, nimemwangalia kwa na kitu.
Yeah, okay, hii issue ya Kibu inakukata kiasi gani?
Hiki ya Kibu mimi na imani tuwaachie tu uongozi kwa sababu ni issue ambaye hata mimi nikianza kuielezea siwezi kuifahamu kwa sababu mimi nawaachia tu viongozi kwa sababu wao ndo wana mamlaka na jinsi gani ya kummanage mchezaji.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela bwana mtani leo ameachia jezi zake na yeye pia tatu. Kama kawaida yake nyeusi, njano na ile ya kijani. Nadhani umeiona mtani, au sio?
Nimeiona.
Ushaiona tayari?
Nimeiona.
Jezi ya mtani yako umeiona?
Nimeiona.
Toa comment yako.
Komenti ile jezi labda mpaka niione mtu ameivaa, lakini kwenye simu nilivyoitazama haijanivutia sana.
Haijakuvutia kwa nini?
Haijanivutia kwa sababu naona kwenye quality, naona mwaka huu wamefeli kidogo kwenye jezi.
Mwaka uliopita?
Mwaka uliopita jezi imeenda.
Lakini mwaka huu?
Mwaka huu wamefeli.
Wamefeli wapi haswa?
Labda sponsor wao hajakaa vizuri kuangalia jinsi gani ya kuweka mazingira vizuri juu ya jezi, lakini mwaka jana jezi yao ilikaa vizuri zaidi.
Mwaka huu yani kwa zile zote tatu huoni hata wafadhali kwa moja?
Shida wameharibu humu. Yaani humu naona kama kitenge, si unajua? Yaani kama kitenge fulani hivi.
Kama kitenge?
Kama kitenge.
Mtu atasema kwamba unaiona kama kitenge kwa sababu kuna message fulani humo unamsema.
Ukichukua ile jezi ya mwisho, ukichukua ile jezi ukiiweka hapo, ukichukua na kitenge fulani hivi, utaona kama kitu fulani inafanana. Kwa hiyo kwenye ubunifu wamefeli.
Ubunifu wamefeli Yanga.
Yeah. Wamefeli kwenye ubunifu wamefeli.
Wamefeli.
Mwaka huu wamefeli kwenye jezi.
Wamefeli sana.
Yaani wamefeli.
Kwa hiyo kuna stories za kwamba kwenye jezi ya Yanga kuna kijembe, umekiona?
Kijembe sijakagua vizuri, sijaangalia vizuri. Labda nikiangalia nitaangalia kama kuna kijembe au Nitaangalia vizuri kama kuna kijembe au la, na kinahusiana na nini hichi kijembe.
Angalia vizuri. Okay.
Yes.
Kipi ambacho unaweza kuwashauri watani sasa hivi?
Ni washauri watani, cha kuwashauri mimi wajiandae tu vizuri kwa sababu mimi na imani mimi nimejipanga vizuri zaidi kwa sababu ni dharau zilizotokea miaka mitatu, wajipange vizuri, ila cha moto utakiona mwaka huu. Nimejipanga vizuri hasa.
Jezi yetu ya Simba imekufurahisha sana kwa engo ipi?
Jezi yangu kwa muonekano imenifurahisha kwa sababu kitu kikiweka pale hata mwenyewe ukikitazama unakiona. Hasa hususan kwenye jezi nyekundu, nyeupe, imeenda.
Okay.
Yes.
Unadhani tarehe 8 tutampasua mtu ngapi?
Tarehe 8 nikimwacha sana mtani. Nikimwacha tatu kwa sababu yule mtoto Hawa mimi sisemi, ila watakuja waone wenyewe. Mimi sisemi, watakuja wao wenyewe waone. Yes.
Kwa sasa ni mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuweka roho juu?
Mimi naona wale wale tu wa zamani. Kwa sababu Dube ukimgusa kidogo pancha. Ukimgusa Dube pancha, sijamuona kunitisha kwa sababu wamecheza ligi nafahamiana nao. Nafahamiana nao, kwa hiyo siamini sana kama labda Duke Abuya. Duke Abuya ni mchezaji mzuri, siwezi kuongea unafiki. Lakini hao wengine ni wachezaji wa kawaida kwa sababu nishakutana nao kwenye mechi kadha wa kadha.
Nadhani umemuona Clatous Chota Chama akiwa amevaa uzi wa Yanga. Na tayari umewahi kumuona Clatous Chota Chama akiwa ametupia uzi wa mnyama. Niambie kati ya muonekano wa Clatous kwa jezi ya Yanga na muonekano wa Clatous kwa jezi ya Simba, ni upi ambao amependeza zaidi?
Uzi wa Simba humkatai mtu. Hata nikikupa wewe blaza, uzi wa Simba huwezi kukataa. Sababu ni kitu ambacho kiko brand. Nikisema brand wewe unaelewa, Simba ni timu kubwa. Timu kubwa ukivaa hata jezi yake inakuwa imeenda. Jezi haijamkaa sana kwa sababu labda amemkata humu. Nimuone juu mpaka chini nita. Ukivaa kitu chekundu ukikaa kule mwenyewe unaelewa. Kama uamini nakupa hii hapa. Chukua jezi nyekundu au nyeupe, nenda kamvishe mtu mweupe. Alafu utanipa majibu inakaaje mwilini. Yes.
Umethibitisha kwamba msimu uliopita Yanga walikuwa na jezi bora zaidi ya Simba?
Of course naweza hawezi kunizidi. Kwenye ubora, mimi jezi yangu nimefua na umeona kama hii ishafua sana, lakini umeiona iko vile vile nyekundu inang'aa. Shelo nimefua sana na sabuni ya Omo. Lakini jezi yao ukiifua hivi inakuwa Inapoteza muonekano.
Neno sanda lilikukwaza kwenye jezi ya Simba?
Hapana, of course hajanikwaza kwa sababu Sanda ni kifupi cha Sunderland. Kwa hiyo haijanikwaza sana. Yes.
Tuma salamu kwa watani wanakutazama.
Tutakutana tarehe 8 ila na imani tatu zinawahusu tatu, yes.
Kuna shabiki mwenyewe sasa, huyu ametupia Mokola, Mo Sport, Sanda, Simba Sports Club, Mbet. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hongera sana kaka.
Asante sana.
Umeanza nao leo leo.
Sasa hivi nimetoka kutupia, nimetoka kununua.
Okay. Unazo ngapi sasa hivi?
Hapa nimechukua mbili.
Umechukua rangi gani na ngapi?
Kuna nyeupe na hii nyekundu.
Wengi mnapenda nyeupe na nyekundu. Kwa nini nyingine imewafanyia nini ile ya blue?
Ile ya blue ile ni emergency ya timu. Emergency.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Jezi gani ambayo unahisi itakuwa ya bahati zaidi kwa msimu huu?
Miaka yote nyekundu ndio inaongoza, inayofuata ni nyeupe.
Kwa hiyo tarehe 8 Yanga watarajie nyie mnaingia na jezi gani?
Ni nyekundu.
Ngoma nyekundu.
Ni nyekundu.
Na tukiingia na nyekundu tunawapiga kwanza ngapi?
3-0.
3-0.
Hatupigi 3-0.
Wewe ni shabiki wa tatu wa Simba, unaniambia kwamba ni mabao matatu. Kwa nini mnaamini sana katika tatu?
Tatu ndo mwanzo wetu kwa yule kibonde. Sisi tunajua yule ni kibonde yule.
Umeziona jezi zao?
Nimeziona.
Comment hapo.
Wameferi. Wameferi pakubwa. Ile ya njano wameweka vyura. Lakini ukiuliza wenyewe wanakwambia Wameweka vyura.
Ya njano?
Humu kwenye nani, kwenye mikono yao humu.
Kwenye jezi ya njano ya Yanga kuna vyura.
Kuna vyura. Lakini wenyewe ukiwauliza wanakwambia ati wameweka tano. Hakuna cha tano, kuna vyura.
Ni vyura.
Ni vyura.
Wamesema tano.
Wenyewe wamekwambia tano, lakini ni vyura.
Hivi unahisi kama jezi yao kweli ingekuwa na maana hiyo tano, ingekuuma sana mtaa?
Haiwezi kuniuma. Tulishawahi kuwapiga goli 6-0 pale. Tulishawahi kuwapiga, kwa hiyo wenyewe wanajifurahisha. Sina wasiwasi na timu yangu.
Wachezaji ambao umewasajili wanakufanya kuwa na confidence kiasi gani?
Kwa sasa hivi najiamini sana. Ukitaka, yani mwanao akipotea umri wa chini ya miaka 10 na kuendelea mpaka 22, kamtafutie Simba. Ukimpoteza mzazi wako, kamtafutie Yanga. Kule ndo kuna wazee sasa hivi. Tunawatema sisi huku, wao wanaona ni dhahabu. Waache wateseke.
Kwa mujibu wa mashabiki wengi, pamoja mashabiki wa Yanga wengi wanadai kwamba mchezaji waliokuwa wanamuogopa sana Simba ni Kibu, na sasa hivi amewafanyia ubaya ubwela. Una lipi la kutuambia?
Kibu ni mwana Simba halisi. Na yule mchezaji mimi huyu mpaka nishawahi kumtumia message nani huyu Ahmed Ally. Nilimtumia message, bwana Kibu anatakiwa ongezewe mkataba hata ni miaka 10 awepo Simba pale. Yule mtu namkubali sana. Kwenye mabanda umiza nikiwa nimekaa naangalia mpira wa Simba, cha kwanza nikimwona Kibu Dennis safi. Sina rongorongo na
Sasa katika hichi kinachoendelea hayupo Kibu, na kwa taarifa ni kwamba ametoroka timu, sio kwamba ameondoka. Ametoroka, story ni kwamba amekula hadi hela na nini. Wewe kama shabiki namba 1 wa Kibu unatuambiaje?
Kibu yupo. Atarudi, ataendelea na mazoezi yake, atacheza mpira Simba, kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo tarehe 8 tutarajia kumuona Kibu uwanjani.
Tarehe 8 hata tusipomwona Kibu, mechi zinazofuata lazima Kibu atatumiwa.
Lazima atakuwepo.
Atakuwepo.
Jezi yako inauzwa shilingi ngapi?
Hii kwa sasa nimeinunua 45,000.
Elfu?
45.
45.
Ndio.
Mtani naye amesema ya kwake ni shilingi 45,000. Unahisi anakuiga au vipi?
Wale ni wazee wa kuiga kwanza. Cha kwanza wanaiga. Cha pili, atakayenunua jezi ya Yanga 45,000, huyo anatakiwa akapimwe.
Akapimwe nini?
Akapimwe akili.
Kwa sababu
unanunuaje kijora kwa 45,000 wakati vijora ni 8,000? Vijora ni 8,000, imezidi 12,000, unapewa na mtandio wake kabisa.
Kwa jezi ya Yanga Kweli?
ni kijora.
Kweli?
Ni kijora kabisa.
Okay, neno moja kwa wanamsimbazi.
Na wataka wana Msimbazi wajitokeze siku ya Simba Day. Kijiwe chetu hapa ni kijiwe soka. Huwa tunaanzia hapa, basi lipo ni abudi. Usafiri wa kwenda Taifa na kurudi ni shilingi 5,000. Ambaye hana nauli aje, mimi nitamgharamia.
Ambaye
hana nauli aje tu apange foleni, nitamwandika jina lake na mimi ndo naye kusanya hela za waendao.